Wameanza leo, wameangusha moja, tarehe 19 wanaangusha tatu. So nina uhakika, yani nilichoangalia pale, kama Gwalala anaweza kuzuia watu watatu, unamchukua Aucho. Sasa atazuia wote timu nzima. Gwalala peke yake kamweka Mavambo hapa, Ahoa hapa, Okejepha hapa. Sasa na huyo Gwalala, huyo mtoto mdogo Gwalala, zuia Aucho.
Performance lakini ilikuwaje kwenye mchezo?
Performance Coast wamejitahidi. Wamemiliki mpira Simba wamejitahidi kipindi cha kwanza, lakini makosa yamejitokeza, wameadhibiwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama wamefanya makosa, wenzao wamekuja kipindi cha pili, wameyaona makosa ya kipa, wanajua kipa ni mtu anayekaa juu sana, wametumia udhaifu wa kipa, wamewafunga. Wenzetu wamepoteza, wameacha point.
Wao kupata sare
Sasa katika ligi hii waliposema wameweka kikosi cha bilioni 7, wakiangusha pointi si furaha?
kwani sio cha bilioni 7?
Kuna kikosi cha bilioni 7? Yaani wewe unapoangalia wewe mwenyewe kama Coast anamfanya hivyo ndio imefunga magoli mengi. Jiulize, inaweza ikafunga magoli mengi viwanja vya nje au vya nyumbani? Magoli mengi kayapatia wapi? Yanga kacheza mechi nyingi nje, na hizo mechi nje anarudi hapa ndo anaanza sasa kupata yale magoli mengi ambayo watu walikuwa wanayatarajia. Sasa yeye kacheza mechi za nyumbani ndo kapata magoli mengi. Muulize sasa, anaanza kwenda viwanja vya nje atapata ya magoli? Tunaenda taratibu tu, yani muda wake ushaisha. Tumepasubiri pale sehemu yetu, ndo muda wetu sasa, tunarudi ile sehemu yetu.
Mtandao wa Airtel unasumbua, nitafutie namba yote ya Airtel nikuipigie.
Yani Yanga hata apate pointi moja, apate goli moja,
Wanasema Airtel inasumbua, tafuta namba yote nikuipigie.
kwa sababu nafasi yetu iko pale pale taratibu. Yani tunawaacha kwanza wasafishe safishe ile nafasi hii ya Singida, nani Simba, alafu tunakuja.
Tafuta namba yote naongee nikuongezee hela.
Yani wanaingia kwenye mfumo taratibu. Sasa wao walisema ubaya ubwela, sisi tumewaambia tunakuja kuutenda huo ubaya ubwela.
Amka basi.
Mechi zao ni mechi zetu, kama wanavyocheza mechi zetu, sisi na sisi viwanjani tunakuja kucheza mechi zao.
Utulivu huu ukiangalia kwa mashabiki wengi wa Simba hapa viwanjani, inaonekana kama hawakutegemea matokeo haya ambayo yamepata.
Yaani wao watulivu, kwa sababu hii ndo njia sasa wanaoenda sasa hivi. Yaani ndo matokeo yataendelea kutokea kwao, yani watakuwa wanaangusha tu point. Tarehe 19 wanaangusha. Yaani hiyo ndo nakwambia. Tumeanza ushindi wa 4-4, kwa hiyo wajiandae ule mkono ule unarudi tena.
Ah, bwana, kuna nyota wengi wapya
Yaani mkono sasa sisi wachezaji wetu, yani hata ukisema Pacome hayupo, sijui nani hayupo, waliokuwepo wote. Sasa wewe ukimuondoa Okejepha, kocha leo kachanganyikiwa, anamtoa Okejepha, sijui anamtoa Fernandez kwa mchezaji mmoja tu Gwalala, yani hawajaonesha kitu kwa Gwalala. Kachanganyikiwa. Je, akikutana na kina Pacome, kina Aucho, atafanya nini? Sasa ataitoa timu nzima.
wanafahamiana.
Yaani wanafahamiana, lakini yani hiyo wajiandae. Nawaambia ukweli. Kama kuna mtu ana moyo mdogo, tarehe 19 abaki nyumbani, awashe TV, familia, angalia tu. Asijitie umbea kuja uwanjani. Yaani hilo namwambia ukweli kwa sababu mechi zao tumeanza kuzicheza. Yaani mimi nimetoka Tanga kuja huku kwa sababu moja kucheza mechi zao. Asante.